Hello Tanzania, Mr. Kids Generation hapa. Kwa muda huu nilikuwa na jambo fupi la kuambia wazazi, walezi na mnaotazama video hii kwamba sasa hivi wale wazazi ambao mnaishi na dada wa kazi au kaka wa kazi, majukumu ya kulea, majukumu yote ya watoto mmewachia wao. Mdada wa kazi au mkaka ndiye anayemwogesha mtoto, ndiye anayemwandaa kwenda shule, ndiye anayeenda kumpeleka shule, ndiye anayemtoa shule, ndiye anayemuogesha, ndiye anayemlisha, ndiye anayemvalisha, ndiye anayefua nguo zake, ndiye anayejua analala wapi. Kazi ya mzazi ni kuuliza tu. Nimefanya hiki, nimechunguza kaya 10. Yaani kaya 10 kati ya hizo 5 wa 6 wana hizo tabia zenye watoto wale ambao wanaenda shule, wanaokaa sasa wanaosoma shule za private. Wazazi majukumu yote wamewachia wadada au wakaka wa kazi, kitu ambacho kuna hatari. Hatari ni ipi? Mzazi kama ufuatilii maendeleo ya mtoto, ujue anaendaje shule, anatoka vipi. Huyu mtoto ambaye huyu anayekaa naye ana kazi ambazo umemwachia, umempa na malezi ya watoto. Maana watoto ni wa nani? Ni wa watoto ni wa yule binti au kaka naye kusaidia kazi nyumbani, au ni wa kwako? Kutotimiza wajibu kwa wazazi kunasababisha haya majanga.